Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mwijaku ameweza kumjibu Zuchu baada ya Zuchu bwana kuwa amedai kwamba Mwijaku kutukanana na mama yake Zuchu mitandaoni Khadija Kopa, basi Zuchu anasema kwamba lazima atamfunza adabu Mwijaku, lazima atamfungulia kesi na atawekwa ndani, atozea gerezani. Na Zuchu anasema atatumia kiasi chochote kile kwenye akaunti yake ya benki ili kuhakikisha kwamba Mwijaku anashika adabu. Anasema Zuchu kwamba hawezi kuvumilia kuona mtu anamtukana mama yake mitandaoni bila aibu, bila nidhamu, bila woga. Anasema Zuchu kwamba akiwa hai hawezi kuruhusu hicho kitu kiweze kutokea. So anadai kwamba Mwijaku lazima atamfunza adabu. So Mwijaku ameweza kuona hivyo vitisho vya Zuchu vya yeye kufunguliwa kesi, na amekuja amejibu kwamba ni nini ambacho kilitokea mpaka wakaanza kujibishana na mama yake Zuchu, ambapo Zuchu aliweza kuandika huu ujumbe baada ya kuona Mwijaku anatupiana maneno na Khadija Kopa. Zuchu akaja akaandika kwamba huyu Nasibu anawauma, utasema sijui nimeshinda kombe gani au sijui mnamuonaje, ili hali ni binadamu tu wa kawaida kwenu, kwani nyie jamani hakuna wazinzi? Anasema hujamaliza kwani kwenu nyie hakuna wazinzi? Anasema kwamba hujamaliza kuzungumza nao hao mpaka ukamwongelea mama yangu kwenye presi. Walai, I will use every single pen in my account. Anasema kwamba walai nitakutolea mfano. I will use every single penny in my account. Walai nitakutolea mfano. Anasema zungumza kabisa na mabosi wako. Anasema kwamba wanaokuweka mjini, na mimi nitazungumza na huyo unayesema wewe tumfate. Walai nimekuacha mno Mwijaku, ila katika hili anasema kwamba la mama yangu utakuwa fundisho kwa wenzako. Sasa Mwijaku baada ya kuona hivyo vitisho amekuja na kumjibu Zuchu kwa kumwambia kwamba Zuchu, mie sijamuongelea mama yako. Mwijaku ameanza kuwa mpole. Anasema mie sijamuongelea mama yako, yeye ndo kanifata na kunianika na kuniita jina Kipwite, ambacho Juma Lokole alisema manake ni shangingi. Sasa sijui Juma Lokole alisema ukweli, sijui alidanganya, lakini Mwijaku anasema kwamba mimi sijamuongelea mama yako, bali mama yako ndo alinifuata mimi na kuniita jina Kipwite. Anasema kwamba jiulize nani kamfuata mwenzie. Anasema na hapo nimekukumbusha tu, sababu ni wajibu wangu kama Muislamu kuhakikisha kwamba nawakumbusha Waislamu wenzangu katika kutenda yaliyo mema. Unaona bwana, sasa huyo ni Mwijaku anasema kwamba yeye sio kwamba amemtukana Khadija Kopa, bali Khadija Kopa ndo alimfuata kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya Mwijaku kuwa ameposti picha za watu kama watano, Mange Kimambi, Abichamzi, Paula, Gigy Money pamoja na Zuchu, akamwambia kwamba jamani, mnapokuwa mnatukanana hivi, jueni huko mbele linaweza likatokea msipate wanaume wa kuwaoa mkaanza kulalamika mkatafuta mchawi ni nani. Lakini Khadija Kopa akaja akamwambia kwamba hivi unadhani kuolewa ni dili Kipwite wewe. Sasa watu wakaanza kusema Kipwite manake nini? Juma Lokole akasema Kipwite manake ni shangingi. Sasa Mwijaku anasema mimi sikumtukana, sikumfuata mama yako, sikumwanza mama yako kumsema vibaya, ila yeye ndo alinifuata kwenye akaunti yangu na Instagram na kuniita Kipwite. Unaona bwana. Sasa hivyo ndivyo ambavyo Mwijaku ameweza kuzungumza. Comment za watu ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Kama huyu hapa anasema kuna watu jamani wanapenda kuona wenzao hawana furaha kwa vitu vya kijingajinga, tunakuvunjiana heshima. Mzazi wa mwenzio unajibishana naye hivyo, haijakaa poa aisee. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba ila Zuhura katafuta pa kutolea hasira zake bwana. Mbona Mange Kimambi hakumjibu kama hivyo? Na huyo Khadija Kopa mbona hajatukanwa? Au kuna video nyingine? Kosa la Mwijaku hapo ni kutaja jina au kwamba kosa la Mwijaku hapo ni kutaja jina au kwa nini wasimfunge Mange Kimambi aliyesema mama yake alikuwa anafanya mambo machafu na kina mzee Yusufu? Anasema ila yeye akasome India. Yeye anasema au kwa sababu dada Mange yupo Marekani nini?
Yakaja akasema kwamba du, kuwa na akiba ya maneno, kila mzazi ana tabia zake za ujanani, hata wako pia ukiambiwa za kwake utabaki mdomo wazi. Yakaja akasema kwa kweli mwenzangu, kwa sababu kwamba sio mimi my dear, ni Mange Kimambi ndo huwa anasema hivyo. Anasema na huwa siamini Mange 100%. Main point ya kuchukuliwa hapo ni kuwa Mange Kimambi ndo kamtukana Khadija Kopa, hajachukuliwa chochote, maana hayo matusi na Mwijaku kumshauri tu, hata kama alikuwa anaongea na matani na kejeli pia, mimi naona kamshauri tena vizuri tu, ila cha ajabu baada wakamgombeze Mange Kimambi, wanadili na Mwijaku ambaye kaongea maneno ya kawaida tu, na hiyo ndo dhamira ya kuorozesha tusi alilolisema Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba hawajui maana ya wazazi aisee. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi anajificha Uingereza, huwezi kumshtaki mtu akiwa nje ya nchi yako, so ni vigumu sana. Yakaja akasema sasa Mange Kimambi utampata vipi kama rais wa nchi, mawaziri wanatukanwa kila siku na wanashindwa kumpata, yeye ndo aweze? Yakaja akasema kwamba mama hakumjibu Mange Kimambi au? Yakaja akasema leo ni kivumbi, kwa sababu kwamba hatimaye mtoto kimemkona, kwa sababu kwamba Mwijaku wamwangalie vizuri kwenye masuala, huenda kasha ya mwaga. Kwamba Mwijaku wamwangalie vizuri kwenye suruali, huenda kasha ya mwaga. Yakaja akasema Zuchu ni mjinga kwa kweli. Sasa Mwijaku anakosa gani hapo? Tatizo waja hawataki kusikia ukweli, huwa wanachokifanya ni zinaa. Huyu akaja akasema kwamba mbona kila mtu anazini na cha ajabu ni nini sasa hapo? Kwa sababu kwamba hata mimi nashangaa, kwa sababu kwamba huyu Zuchu akwende kule, kwa sababu kwamba wewe enda ukule. Anasema mnapenda kuona watu wakiwa hawana furaha, kwa sababu kwamba kwenda mwenyewe pimbi wewe, yani unaona furaha huyo mashavu kumsakama mama wa watu kipumbavu pumbavu. Anasema kwamba yeye ni nani labda kumsakama mama yake, kwa nini asimsakame mama yake na uchawa wake?